Shalom, shalom. Hii ni CCWC Media na mtangazaji wako ni Esau Dani. Karibu katika kanisa letu la Canaan Christian Worship Center. Leo ni siku ya Jumatano, tutakwenda kupiga stori na kuzungumza mawili matatu na mwenyekiti wa wababa kuhusiana na Jumapili siku ya tarehe 18 wababa wana jambo lao katika kanisa letu la Canaan Christian Worship Center. Bwana Yesu asifiwe baba.
Amen, amen.
Baba mpenzi mtazamaji angependa kufahamu unaitwa nani?
Kwa majina yangu ninaitwa Michael John Mahenge, na nimekuwa hapa miaka zaidi ya 10 sasa. Ya, ni seme tu kwamba familia hii ni familia ambayo imetujenga vizuri katika mambo ya Mungu, lakini pamoja na hayo katika mambo ya jamii, lakini pia tumeelimishana katika maeneo mengi sana.
Amina baba, katika ibada ya leo Jumatano iliyokwenda kuisha hapa, wewe umepokea nini katika ibada hii?
Kwa kweli nimepokea vitu vingi sana na ilikuwa ibada ya pekee sana. Mchungaji ametufundisha mambo mazuri, lakini kikubwa ambacho ninatamani na wenzangu wajifunze ni kwamba ng'ang'ania ahadi za Bwana. Haya mambo mengine, changamoto ambazo tunapitia tuachane nazo, lakini sisi tusimame na tung'ang'anie ahadi za Bwana.
Amina. Mimi nikiwa kama kijana wako nafahamu wewe ni mwenyekiti wa wababa hapa kanisani.
Ni kweli.
Ndio, Jumapili ya tarehe 18 wababa na jambo lenu hapa. Unapenda kulizungumzia hili jambo kama likiwa na
Ya, cha kwanza niseme kwanza tukumbuke Jumapili ni tarehe 18 na ni siku ya wababa duniani kote. Na sisi kama wababa jukumu letu mojawapo ni kuwalea vijana, na ndio maana katika matukio yetu mengi hatujamwacha kijana, tuko sisi na vijana, kwa sababu hata sisi tulikuwa vijana, tulifundishwa, kwa hata sisi tunapenda kuwafundisha vijana. Kwa hiyo katika siku hii tumeandaa mambo mengi. Kitu cha kwanza ambacho tumekiandaa ni kwamba ni vigumu sana kuwakuta wababa wamekusanyika pamoja kwa dhumuni la kufurahi. Pamoja na kwamba na mambo mengine ambayo tunakutana nayo, lakini tumeona kwanza tukutane sisi kama wababa tufurahi pamoja, na ukizingatia hii ni siku ya wababa duniani. Lakini kitu cha pili, tutakuwa na mambo mazuri ya kufurahisha, mambo mazuri sana. Yani tutapenda kusikia kutoka kwa watu mbalimbali, shuhuda mbalimbali, michango mbalimbali, lakini pia kutakuwa kuna kuchokoza mada fulani ambayo hiyo tutaikuta huko huko, sitamani niizungumzie hapa, lakini hakika ninachotaka kusema ni kwamba wewe baba utakaye kuja Jumapili, wewe kijana utakaye kuja Jumapili, hautajuta. Nikusisitize tu kwamba jipange vizuri, njoo, tutafurahi pamoja siku hiyo.
kuna mbaba amekaa pale nyumbani anatazama CCWC Media sahihi, angependa kufahamu hilo jambo litafanyika wapi, muda na sehemu ambayo litakwenda kufanyika.
Jambo hili tumelipanga kulifanya baada ya ibada ya pili, tunategemea kuanza saa 8 kamili na tutalifanya pale Nguzo Campsite. Kwa hiyo kwa umoja wetu tutatoka katika viwanja hivi vya CCWC kuelekea Nguzo, na hapo tutakuwa na ratiba itaanza kama saa 8 na robo hivi mpaka kuelekea na nusu, lakini tunategemea mpaka saa 12 tukio letu litakuwa limekwisha. Na kwa ruhusa yako ninaomba nimpe nafasi katibu azungumze kidogo. Karibu sana mheshimiwa.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Ukiwa kama katibu, tuna jambo letu hapa tarehe 18 siku ya wababa kama Kanani na kama wababa wa Kanani. Mwenyekiti amezungumzia kwamba tutakuwa na outreach hapa ya kwenda Nguzo Camp, kuna vitu ambavyo wababa watakwenda kujifunza pale. Wewe unazungumziaje na kujaziliza nyama hapo?
Kama ulivyosema kujaziliza nyama, nyama pia zitakuwepo za kuliwa kabisa. Ni mpango mzuri ambao kanisa limetuandalia. So kama sisi kama wababa, basi tutaenda mahali hapo, tutakaa na kuenjoy na wakati mzuri. Unajua wababa mara nyingi tunakuwaga busy sana kwenye mambo yetu na mambo ya familia na mambo ya kazi, mpaka tunasahau wakati wa kupumzika na kuenjoy na familia na marafiki na watu hapa. Kwa hiyo outreach hii itatusaidia sana angalau kupunguza stress mbili tatu kwenye haya mambo ambayo tunaendelea nayo. So far tunawashauri wa baba wafike kwa wingi, Tuenjoy kwa pamoja, tufurahie siku ya baba duniani kwa pamoja. Chakula pia kitakuwepo.
Amina. Mpenzi mtazamaji angependa kufahamu katika hiyo outreach kuna gharama zozote ambazo anatakiwa kuchangia?
Ndio, gharama zipo ila ni chache sana. Kwa taarifa zaidi basi tutaendelea kupeana taarifa.
Ungetupa taarifa zaidi sasa hivi.
Taarifa zaidi. Okay, kuna kiwango kidogo ambacho tumekiweka. Kiwango hicho kitagawanyishwa mara mbili ambacho ni 22,000. Kiasi kichache kitatolewa kama sadaka ya ujenzi kwa ajili ya kusapoti ujenzi ambao unaendelea hapa kanisani kwetu, na kiwango kidogo kitakachobakia kitatumika kwa ajili ya chakula ambacho tutaenda kula siku hiyo.
Na vijana nao wa kiume?
Vijana wa kiume ni wababa pia, kwa hiyo wote wanakaribishwa kuanzia miaka 18 kwenda juu, hao wote ni wababa. Waje tuongee na wazee tupate hekima zao. Waswahili wanakwambia ukiingia kwenye kijiji usipokuta wazee, hapo sio kijijini, hapo ni kambini. Kwa hiyo vijana tusiogope kukaa na wababa na wazee, watufundishe vitu vingi. Wana hekima nyingi, hatuwezi kutoboa bila wazee. Kwa hiyo vijana wasiogope. Unajua vijana wengi tunaogopaga kukaa na wazee, lakini huwezi ukawa na hekima za kufika huko uzeeni bila kukaa na wazee na kufundishwa. Kwa hiyo tukubali tuje tuongee nao na mambo mengine yatakuwa mazuri sana.
Sawa sawa, neno lako la mwisho.
Mungu awabariki.
Amina, amina, tunashukuru. Hatuwezi kutoboa bila wazee. Tuendelee kupiga stori na ndugu zetu hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Amina. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Kan Venance.
Kan Venance.
Yeah.
Karibu katika CCWC Media. Na wewe unaweza kugusia chochote kile kuhusiana na siku hiyo wa baba?
Asante sana. Siku ya wababa ni siku muhimu sana ambako inaonyesha mshikamano kwa wababa wote duniani, na kupitia huo mshikamano basi kuna vitu obvious vinaweza vikapatikana. Kuna mawazo mapya, kuna mbinu mpya katika kulea familia. Kwa hiyo tunategemea mengi ambayo tutakutana nayo huko katika hiyo sherehe au kusanyiko hilo la wababa au muunganiko wa wababa. Kwa hiyo tutegemee kwamba kutakuwa na vitu vingi vyenye baraka na vitu ambavyo vitatujenga kihisia, lakini pia zitatujenga pia kifikra, lakini pia zitatujenga kiroho pia, na zaidi sana kitatujenga pia katika masuala mengine ya ukuaji au maendeleo ya mwanadamu katika nyanja zote za maendeleo ya mwanadamu. Kwa hiyo tutegemee hivyo kama wababa.
Amina, ubarikiwe sana.
Amina sana.
Amina, amina. Kama ilivyo ada, tunaendelea kupiga stori na wababa hapa kanisani kwetu. Kubwa zaidi tukiendelea kuzungumza na waendelee kukaribisha ewe kijana na wewe mbaba uliokuwepo nyumbani siku ya tarehe 18 katika outreach yetu ya wababa. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina za uzima.
Salama bwana.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi ninaitwa Filipo Abihudi, nimeokoka na mpenda Yesu.
Amina, amina.
Ya, ni shemasi hapa kanisani,
Ni Shemasi. Mbali na Shemasi pia
ni mwenyekiti wa King's Choir, lakini ni mwanachama wa chama cha wababa hapa kanisani.
ndio. Amina, niko hapa na mwenyekiti wa Kings Choir na pia ni mwanachama wa chama cha wababa. Baba, tarehe 18 kuna jambo la wababa katika kanisa la Canaan Christian Worship Center. Tumetoka kuongea na mwenyekiti pale, amezungumzia juu ya outreach. Unaweza kuzungumzia nini kuhusiana na outreach hii?
Kwa kweli ni jambo ambalo tumelisubiri kwa muda mrefu sana. Tumesubiri kwa muda mrefu mtoko wa wababa. Mimi nimejiandaa kwenda kwenye huo mtoko. Alafu pia sio tu kwenda kwenye mtoko, yani ni get together ambao inatufanya sisi kuwa pamoja, kuongea, kushare vitu vyetu, lakini kuwafundisha vijana kwamba ukioa ni majukumu gani kama baba unatakiwa kuyabeba. Kwa hiyo hii siku tunaisubiri kwa hamu, tumedhamiria kuwepo sisi wote. Kwa jamani, ninawakaribisha vijana wote wa kiume pamoja na wababa, hata kama hujaokoka, hata kama husali kanisani kwetu, tunakukaribisha sana.
Mwenyekiti wa Kings Choir amesema hata kama hujaokoka na ausali kanisani kwetu unakaribishwa katika siku hiyo ya wababa ambayo tutafanyia Nguzo Camp pale. Tulikuwa na katibu pale naye ametukaribisha pia.
Hebu wakaribishe vijana zaidi ambao wale ambao hawajaoa wanatamani kuoa na ambao wanakaribia kuoa na hata ambao wanaoa hivi siku za kesho kutwa.
Jamani vijana ambao hamjaoa, tunawakaribisha kwenye siku ya wababa. Hiyo siku ya tarehe 18 Jumapili mchana itakuwa ni siku njema sana. Tunataka kujifunza. Wako wababa katikati yetu waliofanikiwa kuishi vizuri kwenye ndoa zao. Tunao wazee ambao wana miaka zaidi ya 40 wako kwenye ndoa. Tunao wazee ambao wana miaka 30, zaidi ya 30. Lakini sisi kama vijana tunakuwa kujifunza tunawezaje kuishi vizuri na wenza wetu, lakini tunawezaje kuyafanya yale majukumu ambayo yanatuhusu sisi akina baba. So ninawakaribisha. Itakuwa ni siku njema. Hii siku ni ya kula mbuzi pia, kuku, tusisahau ni siku ya nyama choma. Kwa kila baba na kila mwanaume anayesikia sauti hii katika mkoa wetu wa Morogoro, usikose. Ukikosa ni kwa hasara yako mwenyewe. Karibu sana na Mungu akubariki.
Amina. Mimi na swali moja la mwisho na la kizushi. Ni umri gani kijana anapaswa kuoa au kuolewa? Au tutalipata huko huko katika outreach?
Okay. Biblia haijasema ni umri gani. Lakini mimi binafsi nimeoa nikiwa na miaka 28. Kwa hiyo unaweza ukaoa ukiwa na miaka 25 na kuendelea. Yaani pale ambapo uko tayari kubeba majukumu ya ndoa, majukumu ya kuishi na mwenza wako, ikizidi vizuri miaka 25 inakuwa ni inapendeza zaidi. Pale ambapo uko tayari unaruhusiwa kuoa.
Na pia baba, naomba tugusie hili swala kidogo. Kuna binti pale na kijana pale amekaa anatamani sana kujifunza mziki, kujifunza kuimba, masuala ya kwaya. Ukiwa kama mwenyekiti wa Kings Choir, unapenda kumwambia nini pale kijana? Unaweza ukamkaribisha ama kuna process gani afanye ili aweze kujiunga na Kings Choir ama na kuhusiana na masuala ya mziki?
Jamani, kwanza tunawakaribisha Kings Choir. Tuna program ya kufundisha sauti, tuna program ya kufundisha nyimbo. Lakini kizuri zaidi, tunaanzisha shule ya mziki. Matangazo yameshaandaliwa, wiki hii tutatangaza. Whether ni mwanafunzi au mtu mzima, tunao wanamziki wazoefu ambao watafundisha katika shule hii yetu hii. Kings Choir watakuwa ni coordinator, lakini vijana wote wanakaribishwa katika shule yetu ya mziki. Karibuni sana na Mungu awabariki.
Amina, amina. Asante kwa muda wako.
Hamna swali lingine la kizushi.
Hamna swali lingine la kizushi. Ubarikiwe sana mtazamaji unanitizama. Hii ni CCWC Media. Usisahau kulike, kushare na kucomment YouTube channel yetu ambayo ni CCWC Media. Pia tunapatikana katika mitandao ya kijamii Instagram na Facebook at Canaan Christian Worship Center. Mungu akubariki. Usikose katika outreach ya wababa.